Wengine wanafikiri kuwa na ufalme wake ni kusoma Biblia usiku na mchana.
Others think having his kingdom is reading the Bible day and night.
Ni jambo jema, ni sehemu yake, lakini ufalme wa Mungu ni moyo wako kukamilika kwa Mungu.
It's a good thing. It's its part. But the kingdom of God is your heart to be perfected to God.
Kwenye moyo
That's there in your heart.
inakwambia utakufa, mwaka huu umekwisha, mwaka huu huwezi kufika, mambo yameharibika, sijui kama utafika.
It tells you you'll die. This year you are finished. This year you cannot live. Things are not well. I don't think if you survive.
Kinachokusumbua sio mamilioni yaliyo nje, ni deni lililo ndani ya moyo.
What troubles you is not the millions that are outside. It's the debt that is in your heart.
Ukilifuta hilo, la nje linakufa.
If you erase that, the one of outside dies.
Kinachokusumbua sio ugonjwa ulio kwenye mwili.
What troubles you is not the disease which is in the body.
Sikiliza, ukiufuta ulio moyoni, wa kwenye mwili unakufa.
Listen, if you erase the one, the one in the body dies.
Yes. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana watu wa ulimwenguni walio wabaya wakitaka kuingiza magonjwa ili yaue watu wengi, hawauleti tu, wanaandaa vyombo vya habari, wanaandaa waandishi, wanaandaa watengeneza vyombo, watengeneza habari, wazitengeneze habari juu ya huo ugonjwa.
That's why people of the world who are evil, if they want to enter diseases, for them to kill a lot of people, they don't just bring it. They prepare media. They prepare scribes. They prepare the for them to prepare the news upon that disease,
Je, unajua unavyoishi, unavyoua haraka haraka, juu ya ambavyo unaua watu kiharaka.
how it kills quickly, upon how it kills people quickly.
Wakisha utangaza kupitia mtu mmoja aliyekufa nao, na kwambia wengi wanakufa bila ugonjwa.
After they have already announced it through one person who's died, who's dead with, I'm telling you, most of them dies without a disease. Hallelujah.
Sikiliza, kinachoua watu sio tu kile unachokiona ni ugonjwa, ni moyo wako.
Listen. What kills people is not what you see as a disease. It's your heart.
Umesikia nini na unashtakiwa vipi ndani?
What have you heard? And how are you accused inside?
Amen. Amen.
Ukiona mtu anakosa ujasiri, sio usoni kwanza, ni moyoni kwanza.
If you see somebody is lacking confidence, it's not from their faces first, it's in their hearts first.
Ndio maana hata Mungu tunamwabudu sio kwa midomo, tunatakiwa tumwabudu kwa moyo wetu wote.
That's why even God, we worship him, not with our mouth. We have to worship him with our whole heart.
Ifike point hata ukipiga magoti unaomba, simu yako inalia pembeni, hauisikii.
It has to reach a point, even when you kneel down praying and your phone is ringing, you don't hear it.
Moyo wako umehama.
Your heart have shifted.
Lakini wakati mwingine unajikuta unaomba huku unamwangalia mchumba wako, huku unaangalia watu, unaomba huku unasikia anayepita nje.
But sometimes you find yourself praying while you look at your fiancé, you look at people, you pray, you hear the one who is passing outside.
Wewe uombi, moyo wako uko wewe uko mbele za Mungu hapo, lakini moyo wako unatembea tembea huko nje.
You are not praying. Your heart, you are before God, but your heart is roaming around.